Mtazamaji wa TBConline, ni katika mtaa wa Shiba ulioko Tabata Mawenzi ambapo tumekuja kushuhudia tukio la kuungua kwa nyumba ya familia ya watu watano, na tumejaribu kuongea na majirani ambao wameshuhudia tukio la kuungua kwa nyumba hii.
Jina naitwa Upendo Mdoe. Kwa kweli ni jirani yetu. Kwa kweli ni jirani yetu. Yani ni kwamba tulikuwa tumekaa nyumbani kama nusu saa hivi tukaona moshi, ikabidi tuje tuangalie, tukakuta moto mkali, tukawa tunapigia fire. Tumepiga fire, kwa kweli fire walichelewa sana. Walichelewa. Kwa hiyo baada ya kuja ndo wamezima moto, lakini walikuta kila kitu kimesha isha.
Ni watoto wangapi waliokuwa ndani wakati tukio linatokea?
Walikuwa watatu hivi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Queen Furaha. Sisi tulikuwa sebuleni tumekaa tunajiandaa kunywa chai. Ghafla tukaona moshi unatoka. Nakuja kushtuka nakuta moto unawaka, ndio tukaanza kukimbia nje kuita watu.
Wewe ndio ulikuwa ndani na watoto?
Eh, tulikuwa tumekaa sebuleni.
Mlikuwa wangapi wakati tukio linatokea?
Tulikuwa watano. Tulikuwa watatu, mimi huyu na huyu hapa, na wanafunzi walimpitia dada hapa ili waende shule. Ndio ghafla moshi ukaanza kutoka ndani.
Moto ulianzia wapi?
Chumba cha nyuma ambao ni store.
Sisi kwa upande wetu kila kitu kimeangamia. Vile vitu vilivyotoka pale ni vya kile chumba cha jirani pale cha mtu wa jirani, sio vya kwetu. Sisi imetoka TV tu na kochi. Kuna hiyo kochi moja tu la watu wawili. Na vingine walishindwa kuokoa, wakasema moto ulikuwa mkali sana. Ila vile ni vya ile nyumba ya jirani. Alihofu nafikiri labda moto unaweza ukaja kwa sababu sisi na wewe tuna umeme ni nyaya hiyo hiyo line hiyo hiyo moja. Kwa hiyo wakatoa nafikiri kwa ajili ya usalama. Lakini sisi yote imeungua kasoro tu hiyo TV na kochi moja ndio walifanikiwa kutoa. Kwa sasa sisi tupo hata hatujaelewa bado, kwa sababu kila mtu naona akili haziko sawa sawa. Hatujaelewa chochote kwa sasa kwamba nini, tuko tu kama hapa tulivyo, hatujaelewa nini kitaendelea baada ya hapa. Maana tupo tunaishi ndio ile nyumba pale, kila kitu kimeisha pale. Na sisi tuko kama tulivyo unavyoniona na watoto wangu hapa.
Utakupataje ili waweze kukusaidia hata kwa michango ya pesa pia?
Kama nitaje namba yangu ya simu. 0717 47 9651. 0717 47 9651. Witness Malangalila.
Mpaka mida ya saa 2. Mpaka kufika saa 4 hapo tunasikia kwamba zimamoto ndio wamekuja kama masaa 2 matatu.
Wakati nyumba imeshateketea kabisa.
Ishateketea kitu walichookoa. Zaidi ya kochi moja tu na TV basi.
Tumezungumza pia na zimamoto na wao wakawa na haya ya kuzungumza juu ya tukio hili, mali zilizoungua pamoja na watu waliookolewa katika nyumba hii.
Mkaguzi Ombeni A Mleli, natokea kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Ilala. Lakini pia tulifika eneo la tukio tulipata changamoto ya swala zima la miundombinu, nikimaanisha barabara, ambapo barabara kidogo kutokana na gari letu barabara ilikuwa finyu katika kufika eneo zima la tukio, lakini tulifanikiwa kwa hali iliyokuwepo tukafika eneo la tukio, tukaunganisha hozi mipira yetu ile, tukaendelea kuzima moto ambao ulikuwa unaungua katika nyumba hiyo ambayo ilikuwa ni nyumba ya vyumba vitatu na sebule na jiko pamoja na dining. Nyumba kwa kiasi fulani imeungua, lakini kutokana na taarifa za mpangaji wa nyumba hiyo, baadhi ya mali zimeokolewa, lakini baadhi ya mali zimeteketea. Chanzo cha moto hakijajulikana. Tutaendelea kufanya uchunguzi wetu kwa sababu tuna kawaida yetu ya kufanya uchunguzi wa kina ili kujua chanzo cha moto. Kwa hiyo chanzo cha moto tutafanya na tutapata taarifa kamili kujua chanzo halisi ni nini. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi, watu wanaohusika na masuala ya serikali za mitaa huku mtaani waendelee kuhamasisha ukubwa ule wa barabara uweze kuwa kama unavyohitajika ili magari ya emergency yaweze kupita bila kuwa na bugu yoyote ile na kuepusha madhara zaidi kwa wananchi kupoteza mali zao na maisha yao. Lakini tunashukuru katika tukio hili hapa pia hakuna madhara yote kwa binadamu.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Tabata Mawenzi, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.